Urusi yaishambulia mikoa ya Kherson na Kharkiv. Watu wawili wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mkoa wa kusini mwa Ukraine wa Kherson kufuatia shambulio la makombora ya Urusi. Gavana wa kijeshi wa mkoa huo Oleksandr Prokudin ametoa taarifa hiyo kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Telegram. Prokudin amesema Urusi imeushambulia mji huo uliopo kwenye mwambao wa Bahari Nyeusi kwa makombora na drone, huku maeneo kama soko na majengo kadhaa ya makazi yakilengwa. Gavana mkoa wa Kharkiv Oleh Syniehubov ametoa taarifa eneo lake pia kulengwa na mashambulizi. Kharkiv na mji mwingine ulioshambuliwa wa Vovchansk zipo karibu na mji wa mpakani wa Belgorod wa Urusi ambao ulishambuliwa vikali na Ukraine hivi majuzi na kupelekea Moscow kuahidi kulipiza kisasi. Urusi imekuwa ikiendesha vita vyake vya uvamizi nchini Ukraine kwa karibu miaka 2 sasa. Kwingineko, Korea Kaskazini imefanya luteka za kijeshi katika pwani yake. Korea Kaskazini imefanya luteka za kijeshi katika pwani yake ya magharibi siku ya tatu mfululizo karibu na mpaka wa bahari unaozozaniwa na Korea Kusini. Jeshi hilo limesema Korea Kaskazini limefyatua risasi zaidi ya 90 kaskazini mwa kisiwa cha Yeonpyeong. Jeshi hilo limeituhumu Korea Kaskazini kwa kufyatua risasi kwenye eneo ambalo haliruhusiwi shughuli za kijeshi lililotengwa mnamo mwaka 2018 chini ya mkataba wa kupunguza hali ya wasiwasi katika rasi ya Korea, likisema ulipuaji mabomu unatishia amani ya rasi hiyo. Wakazi wa kisiwa cha mpakani mwa Korea Kusini cha Yeonpyeong walionywa wabaki ndani ya nyumba zao, huku Korea Kaskazini ikifanya luteka za kijeshi karibu na mpakani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutazame juu ya kundi la BRICS ambalo ni jukwaa la nchi wanachama kufanya biashara bila dola ya Marekani. Afisa mmoja wa Russia amewasilisha takwimu za uzalishaji na matumizi ya nafaka katika kundi la BRICS na kubainisha kuhusu uwezo wa kundi hilo kufanya biashara bila kutumia sarafu ya dola Marekani. Vladimir Petrichenko, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya uchambuzi ya Russia ya Prozerno, ameeleza kuwa kundi la BRICS linaweza kuwa jukwaa linalojitosheleza la kutafutia masoko ya nafaka bila kutumia dola Marekani. Amesema kuwa nchi wanachama kundi hilo zina sehemu kubwa ya soko la nafaka, kwa hiyo ni wakati muafaka sasa wa kustafidi na fursa hii iliyojitokeza. Petrichenko ameongeza kusema kuwa takwimu zinaonyesha kuwa Russia inaweza kuzalisha ngano kwa asilimia 25, Brazil asilimia 25 za uzalishaji mahindi, huku ikiwa pia na uwezo wa kuzalisha karibu asilimia 58 ya biashara ya kimataifa ya soya, huku China ikiwa mnunuzi mkubwa wa mahindi na ngano. Russia mwezi Disemba mwaka 2023 ilitangaza kuwa nchi wanachama wa kundi la BRICS zinaweza kuacha kutumia sarafu ya dola Marekani kwa kubadilishana nafaka kati yazo zenyewe na badala yake zichague sarafu moja inayowafaa. Makadirio yaliyofanywa na Umoja wa Usafirishaji wa Nafaka wa Russia, RusGrain, yanaonyesha kuwa hadi kufikia mwishoni mwa mwaka uliopita wa 2023, nchi tano wanachama wa kundi la BRICS zimetumia jumla ya tani bilioni 1.17 za nafaka kwa mwaka, kiwango ambacho ni sawa na asilimia 42 ya uzalishaji wa kimataifa, na kinyume chake zimetumia tani bilioni 1.1 za nafaka ambazo ni sawa na asilimia 40. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutazame juu ya sakata la China ambayo imewawekea vikwazo makampuni matano ya Marekani kwa kuiuzia silaha Taiwan. Wizara ya mambo ya nje ya China imetangaza vikwazo dhidi ya makampuni matano ya Marekani kwa kuiuzia Taiwan silaha. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, yani Associated Press, Wizara ya mambo ya nje ya China imetangaza Jumapili kwamba imeyawekea vikwazo makampuni matano ya masuala ya ulinzi ya Marekani, ikiwa ni mjibizo kwa hatua yao ya kuiuzia silaha Taiwan na hatua ya Washington ya kuwawekea vikwazo makampuni na watu binafsi wa China. Maafisa wa China wanaichukulia Taiwan kuwa sehemu isiyoweza kutenganishwa na ardhi ya nchi hiyo na daima wamekuwa wakionya dhidi ya hatua za Marekani zinazosababisha mvutano za kuiuzia Taiwan silaha. China inaichukulia hatua ya Marekani ya kuiuzia Taiwan silaha kuwa ni kuingilia masuala yake ya ndani. Wizara ya mambo ya nje ya China imetangaza kuwa kwa mujibu wa vikwazo vipya vya China, mali zote za kampuni hayo matano ya Marekani nchini China zitazuiliwa na mashirika na watu binafsi nchini China watapigwa marufuku kufanya biashara na miamala yoyote ya makampuni hayo matano. Wizara ya mambo ya nje ya China imetangaza pia kwamba hatua za Marekani zinadhoofisha mamlaka na maslahi ya usalama ya China Zinayumbisha amani na utulivu katika eneo la mlango bahari wa Taiwan na zinakiuka pia haki na maslahi ya kampuni na watu binafsi wa China. Mwezi uliopita Desemba 2023, Marekani iliidhinisha mauzo ya vifaa vya mawasiliano na ulinzi kwa Taiwan vyenye thamani ya takriban dola milioni 300, hatua ambayo ilikosolewa na China. Sakata la maafisa wa intelijensia wa Marekani ambao wanasema Israeli haitaweza kushinda vita dhidi ya Hezbollah. Gazeti la Washington Post limeripoti kuwa tathmini ya siri iliyofanywa na shirika la ulinzi wa intelijensia la Marekani imegundua kwamba itaviwia vigumu kufanikiwa vikosi vya jeshi la utawala kizayuni wa Israeli katika vita vya medani mbili dhidi ya Hamas huko Gaza na Hezbollah huko Lebanon. Kwa mujibu wa maafisa wawili ambao hawakutaka kutajwa majina yao na ripoti ya siri ya DAI, itakuwa vigumu kwa jeshi la Israeli kufanikiwa kwa sababu vifaa na shughuli zake za kijeshi zitasambazwa kwa uchache sana kwa ajili ya Lebanon kutokana na mzozo wa Gaza. Likisisitiza kuwa Hezbollah ina wapiganaji waliopata mafunzo kabambe na makumi ya maelfu ya makombora na maroketi. Washington Post imeashiria hotuba ya siku ya Ijumaa ya katibu mkuu wa harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon, Saidi Hassan Nasrallah, ambaye aliapa kujibu mapigo kwa jaribio lolote la Israeli la kupanua vita kwenye eneo la kusini mwa Lebanon. Gazeti hilo la Marekani limeeleza pia kuwa rais wa nchi hiyo Joe Biden ametuma usaidizi wake wakati huu wakati Asia Magharibi kwa lengo muhimu la kuzuia vita vikali kuzuka kati ya Israeli na Hezbollah. Washington Post limebainisha kuwa maafisa wa Marekani wanahofia vita kamili kati ya Israeli na Lebanon kusababisha umwagaji mkubwa zaidi wa damu kuliko vita vya mwaka 2006 kwa sababu ya silaha ilizonazo Hezbollah hivi sasa za makombora yanayofika masafa marefu na umakini mkubwa wa kufungua shabaha na umakini mkubwa wa kutungua shabaha. Bilal Saabi, mtaalamu wa Lebanon katika taasisi ya Mashariki ya Kati ya jopo la wanafikra la Washington, amenukuliwa na gazeti hilo akisema idadi ya vifo na majeruhi nchini Lebanon inaweza kuwa kati ya watu 300,000 hadi 5 na uhamishaji mkubwa wa watu utatokea kaskazini ya Israeli. Tangu tarehe 8 Oktoba, siku moja baada ya kuanza mashambulizi ya Israeli dhidi ya Gaza, mpaka kati ya Lebanon na ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina bandia la Israeli umekuwa ukishuhudia mapigano makali hasa kati ya jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli na wanamukawama wa harakati ya Hezbollah ya Lebanon. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.